Serikali mkoani Shinyanga imewataka wachimbaji wadogo wa madini kutumia ushauri wa wanajiolojia pamoja na kufuata sheria na kanuni za uchimbaji madini ili waweze kuchimba kitaalamu na kujipatia kipato kikubwa na hatimaye kukuza sekta hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu aliyeko kule mkoani Shinyanga.
Wito huu umetolewa na mhandisi wa migodi ya kanda ya kati na magharibi kutoka Wizara ya Nishati na Madini, Emin Tubi, alipotembelea karakana ya Shinyanga Best inayotengeneza dhana mbalimbali za uchimbaji madini. Amesema iwapo wachimbaji hao wadogo watachimba kwa kufuata sheria na kanuni, wataongeza uzalishaji wa madini hayo na kujipatia mapato makubwa.
Pia tuzingatie sheria za madini ambazo zinatupelekea sasa kuchimba kwa mujibu wa sheria. Tuelewe taratibu zipi ambazo zinaruhusu mtu kuchimba, ambapo anaweza kupata hata ushauri wa kitaalamu wa uchimbaji kwa kufuata sheria. Kwa mimi na washauri wote wachimbaji wazingatie sheria ya madini ya mwaka 2010 na kanuni zake zinavyoelekeza taratibu za uchimbaji.
Kwa upande wao wachimbaji hao wadogo, mkurugenzi wa kampuni ya Shinyanga Best Kashi Salula na Musa Ntobi wameiomba serikali kuwawezesha kupata dhana za kisasa ikiwemo sumu ya sodium cyanide inayotumika kuchenjua dhahabu pamoja na ruzuku ili waingie katika hatua ya kati ya uchimbaji madini.
Tunazipata juu ya kuhitaji zile dawa kaikali, mfano kama ile sumu ya cyanide. Cyanide tuliambiwa STAMICO ndio itakuwa inauza cyanide, lakini mpaka sasa hivi nafikiri STAMICO haijaanza kuuza. Sasa kwenye uchimbaji wa dhahabu tulikuwa tunahitaji tutoke kwenye uchimbaji mdogo kabisa tuingie angalau kwenye uchimbaji wa kati.
Pindi tunapokuwa tumepata hizo ruzuku ndio zitatuwezesha kupiga hatua kwenda hatua nyingine, kwa sababu hakuna swala linafanyika pasipokuwa na mitaji. Ni lazima uwekeze mtaji ili tuweze kwenda hatua nyingine, kwa sababu chanzo tumeshakiona kwamba sasa maini tunazo kweli na dhahabu inahitajika. Kwa hiyo tunapopata ruzuku kama hizo, tunao uhakika wa kuingia kwenye uchimbaji wa kati.
Mkoa wa Shinyanga ni miongoni mwa mikoa yenye madini aina mbalimbali ambapo vijana wengi wanajishughulisha na uchimbaji madini bila kuwa na vifaa vya kitaalamu. Kutoka mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.